Shalom, shalom. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Watanzania wote, ninachukua nafasi hii kuwasalimia watumishi wa Mungu popote mlipo. Mimi naitwa Prophet Kibila, namtumikia Mungu. Nachukua nafasi hii kumpongeza mfalme wetu Rais kwa jinsi anavyoitawala nchi yetu. Biblia inasema mfalme mwenye hekima au mfalme mwenye maarifa akitawala, watu wake wanapata raha, watu wake wanapata amani. Mimi ni nabii. Wakati mtumishi wa Mungu unazunguka, moja ya watu ambao Mungu alisema nao juu ya utawala wako ilikuwa ni mimi, lakini sikuweza kujitokeza. Hata ningejitokeza hakuna mtu ambaye angeamini kile ambacho Mungu alikuwa amesema. Hakika ulichaguliwa kuitawala Tanzania na si Tanzania, kuitawala Afrika. Matendo yako yanahubiri katika Afrika na matendo yako yanahubiri katika dunia. Wacha niseme kitu. Mfalme Sulemani alipotawala alikuwa na hekima sana na alikuwa na busara sana. Sulemani aliamua kwa haki. Hakika mimi nachukua nafasi hii kusema kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako na anaishi ndani yako. Unahitaji maombi, unahitaji maombi ili uzidi kuifanya kazi ya Mungu. Wewe ni mfalme, lakini wewe ni nabii. Ninakuombea sana, Mungu akubariki. Mfalme unaitawala Tanzania, matendo yako yanahubiri. Hakika umejaa neema, umejaa busara, umejaa hekima. Ni mfalme gani anaweza akawaita watumishi wa Mungu akala nao akaongea nao? Mungu aendelee kujaza hekima. Mungu aendelee kukutumia. Kuna watu ambao hawaoni kabisa kwamba wameshushiwa nabii. Tanzania tunatawaliwa na nabii. Tanzania inaongozwa na nabii, mtumishi wa Mungu aliyejaa hekima za kimungu, mtu ambaye anaona mambo makubwa yanayokuja siku za usoni. Kila nchi ambayo ilitawaliwa hapa duniani na wafalme wabaya, walipokuja wafalme wazuri ilipata raha. Hakika kuna raha Tanzania. Siwezi kusema chochote, na mpaka sasa Mungu hajasema na mimi kitu chochote juu yako. Wewe ni okay, ni ndio. Mbingu zinasema ndio. Kama si nani tena ambaye anaweza kuja kutawala saizi? Maneno haya nayaongea kimungu, siyaongei kibinadamu. Natamka kwa nguvu ya Mungu ya ajabu. Wewe ni miongoni mwa manabii. Wanasema waliwahi kutawala watu, wewe ni miongoni mwa manabii. Ulikuwa ni hakiba iliyofichwa. Mungu ana siri zake. Wewe ulikuwa ni siri katika moyo wa Mungu. Fanya kazi aliyokuitia Mungu. Haiwezekani, haiwezekani ati mfalme anaenda kuchukua chombo cha sadaka, mfalme anaanza kukusanya sadaka, mfalme anaenda kupiga magoti kanisani, anawekewa mikono, mfalme. Wafalme wangapi wamepita wenye viburi, waliojiinua. Amani ya Bwana iwe juu yako, mtumishi wa Mungu.
Amani ya Bwana iwe juu yako. Mungu akutie nguvu, uendelee kuiongoza nchi hii ya Tanzania. Mungu akutie nguvu, uendelee kuitawala Tanzania. Afrika umekuwa mfano, dunia umekuwa mfano, kila mahali. Urabusha katarabashantarabusha. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Hata ungetembea kwa mguu kutoka Dar es Salaam mpaka katika mwisho wa mipaka ya Tanzania, hakuna ambaye anaweza kukuzuru. Bwana yuko pamoja nawe. Mungu anakulinda, anakuatamia na ataendelea kukuatamia na ataendelea kukuzunguka. Bwana anasema kama mtu akimheshimu atampatanisha na maadui zake. Moyo wa kusamehe ndio moyo wa Mungu. Moyo wa rehema ndio moyo wa Mungu. Moyo wa kutetea wanyonge, yatima, wajane, maskini ndio moyo wa Mungu. Haleluya. Riko boshakatarababasha oribosheketarababasha ndio moyo wa Mungu. Mungu amekupa moyo, Mungu amekupa moyo. Tumikie Mungu kwa ujasiri, tumikie Mungu wewe na watu wako. Usikubali watu wako waonewe, usikubali maskini waibiwe, usikubali, usikubali. Simama na Bwana. Najua unakesha na sisi tunakesha kwa ajili yako. Amani ya Bwana iwe juu yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue wakati unazunguka kuifanya kazi ya Mungu. Mungu ailinde familia yako, Mungu aitunze familia yako. Yapo maono yaliyoko ndani yako, maono yako yatimie hata baada yako wewe, mpaka kizazi cha nne. Kile ambacho utamwomba Mungu atakitimiza, hata mfalme mwingine atakapokuja, Mungu atatenda, kwa sababu umesimama kwa haki. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.